Kupisha njiani kwenye corridor na mahala pengine.
Wafanyakazi hao wametoa ombi hilo leo wakati wa mkutano wa pamoja wa kujadili utendaji wa kazi, mkutano ambao pia umehudhuriwa na spika wa baraza hilo Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid na naibu spika Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Wamesema sheria ya utawala wa baraza ambayo kwa sasa imeshapelekwa serikalini, endapo itakubalika, itasaidia kwa kiasi kikubwa kulifanya baraza kuwa na uhuru wa kujiendesha na kujiamulia mambo yake wenyewe kama yalivyo mabunge mengi ya nchi za Jumuiya ya Madola.
Moja ya changamoto kubwa ambayo imeanza toka huko nyuma kushughulikiwa hadi leo, ambayo Spika, kwa nafasi yako nategemea kwamba unaweza kuivusha baraza pamoja na ofisi kwenye changamoto hii, ni kuhusiana na sheria ya utawala wa baraza.
Uimara wa spika unategemea sana pia uimara wa katika ofisi ya baraza, ofisi za kibunge. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunapozungumzia swala la wajumbe katika kamati, kwamba uimara wa kamati yao ni uimara wa makatibu wao, maana yake ni kwamba nguvu zako zinahitajika sana kwetu ili tukujenge uimara wenu.
Wafanyakazi hao pia wamesisitiza kuangalia upya maslahi yao ukizingatia mazingira nyeti ya kuwahudumia wanasiasa na kutunza siri za serikali. Naye Spika Maulid ameahidi kushirikiana na wafanyakazi hao na kusimamia maslahi yao pamoja na kuwaomba kuzidisha umoja na mashirikiano katika utendaji wao wa majukumu ya kazi.
Fanyeni kazi kwa kutoka moyoni. Nadhani sio pahali pabaya sana kufanya kazi, ni katika moja ya sehemu nzuri sana za kufanya kazi hapa katika kisiwa chetu.
Nikiripoti kutoka afisi za Baraza la Wawakilishi, mimi ni Aziza Wazir Khair wa Baraza la Wawakilishi.